Hey, karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na hii ni Kaka Benja TV Online. Na leo hii tunakuja tu kukuletea miji tano ambazo zina gharama ndogo sana hapa duniani, miji tano yenye gharama ndogo hapa duniani, na tutaanza kwa mji wa tano kushuka hadi wa kwanza. Unaona ni miji tano ambazo zina gharama ndogo, ukiishi humo ndani kabisa utakuwa umeyaendesha maisha yako vizuri sana. Ni miji ambayo inapatikana hapa hapa duniani ambako tunaishi, ni miji mizuri sana kabisa, na ukisikia majina kabisa utafahamu kama ni miji ipi ambayo ni mizuri lakini kuna gharama ndogo sana. Mji wa kwanza kabisa tutaenda kutaja ni mji wa Bolivia. Mji wa Bolivia ni mzuri sana kabisa, lakini kuna gharama ndogo kabisa. Unaweza anza lipa tu 500 kila kitu na utakuwa umetisha sana. Ni mji ambao unaishi watu wengi, lakini mji una mambo yake, kazi inapatikana kwa kirahisi, unaona, yani na pesa zinapatikana kwa kirahisi, lakini wanalipa tu bei ndogo kabisa, na yani hawana vitu vingi kabisa vya kulipia. Unaona ni Bolivia ni inashikilia sehemu ya tano kabisa. Na mji wa nne ambao unalipa gharama ndogo ndogo kama nyumba, unaona basi za kawaida hizi ni Sofia, Bulgaria. Bulgaria ni mji mzuri sana, unajengwa vizuri sana, unaona ni mji ambao uko vizuri sana, ni Ulaya huko. Unaona ni mji ya Ulaya, ni mji ya Ulaya huko Bulgaria kabisa. Ni mji ambao wanalipa vitu, yani wananunua vitu kwa bei chini sana, bei chini sana kabisa. Bulgaria ni mji mzuri sana na watu wanapenda kuishi Bulgaria kwa sababu wale ambao wanatafuta maisha wanaenda Bulgaria kutafuta maisha na pia tena wanarudi manyumbani kwao. Kama watu wa India wanajaa Bulgaria, wengi sana wanajaa kule kwa sababu ni mji ambao yani ni watu wa kutafuta, unaona watu wa kutafuta. Tutaenda mji wa tatu. Mji wa tatu unaitwa Thailand. Thailand ni mji mzuri sana, ni mji mzuri sana. Ni moja ya miji unaona yenye gharama nafuu sana. Unaona ni miji yenye gharama nafuu sana. Yani hapa duniani ni miji yenye gharama nafuu sana na ni Thailand. Kama unapenda kuendesha maisha yako mazuri, kama unapenda kutafuta, naweza kushauria sana, lakini sijui maisha yako kama yakoje, lakini naweza kushauria sana hapo Thailand ukiishi kabisa, na kama unajua kusave money, unajua kutumia pesa zako vizuri, ukiishi Thailand utakuwa umetisha sana na maisha yako yataenda vizuri, na utakuja yani maisha yako yatakuwa vizuri na utakuwa kati ya watu ambao wenye wanawaza vizuri sana kwenye maisha, utakuwa umetisha sana. Mji wa pili kabisa, mji wa pili ni mji wa Ecuador. Mji wa Ecuador ni mzuri sana, unaona ni mzuri sana, ni jiji moja ya mji yenye mvuto Amerika Kusini huko. Ni mji wenye mvuto sana Amerika Kusini, lakini ni rahisi sana kuishi kwa sababu ya gharama zake za chini sana. Unaona ni mji wa kwanza ambao una vivutio vingi sana. Unaona ni American Kusini huko. Ni mji ambao una vivutio sana tena sana tena sana, lakini ni gharama chache tu ambazo unaweza zitumia kwa kuishi pale Ecuador. Ni mji mzuri sana kabisa, na hata kama ukitazama kwenye picha hapo unaona jinsi gani mji unavyopendeza Ecuador. Ecuador ni mji ambao ukiishi kabisa ni rahisi sana wewe kuwa na maisha mazuri, unaona, na kazi zinapatikana kabisa hapo Ecuador. Nikwambie siri, yani kazi zinapatikana sana na watu wanapenda sana kuishi nani Ecuador. Nimepata sehemu ya kumuulizia mtu wa Ecuador ambaye tulisoma naye high school, ameniambia eti Ecuador ni mji mzuri sana na pia ni mji ambao yani unapenda mafanikio ya mtu, unaona ni mji ambao unapenda mafanikio ya mtu sana tena sana. Sio eti mji maskini, hapana, mtanielewa vibaya. Ni miji ambayo ina gharama, yani gharama ndogo ndogo za kulipa nyumba, unaona kama hivyo. Na hapa tunaenda mji wa kwanza kabisa ambao ina gharama ndogo zaidi duniani. Unaona gharama ndogo zaidi duniani na ambako unaweza penda kuishi na maisha yanaenda fresh. Na ni mji ambao unavuma sana, ni mji ambao kunatengenezwa vitu vingi sana kama nguo, mavazi, viatu, unaona gari, unaona yani ni na kuna mambo mengi sana ambayo yanatumikiwa kwenye mji huo, lakini ni mji wa kwanza kuwa na gharama ndogo sana duniani. Unapenda kujua ni mji gani? Subscribe kwanza kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na utakuwa umetisha zaidi. Ni mji wa kwanza kabisa kuwa na gharama ndogo ni Vietnam. Hii ni Vietnam kabisa, ina gharama ndogo hapa duniani kabisa. Ukiishi Vietnam utakuwa umetisha sana, na yani lugha yao ni nzuri sana, naipenda sana lugha yao ya Vietnam, na ina story kubwa sana. Vietnam ina story Kubwa sana na iko vizuri sana kwa majengo. Ukikumbuka story ya Vietnam, yani inajulikana sana kwa majengo, kwa sababu majengo ya Vietnam ni nzuri sana, na kwenye mamuvi tunaonaga kabisa wanachezea porini zaidi sana, unaona, lakini kwa mjini yani ni pazuri sana zaidi sana, wanachezeaga kijijini zile movie zao, unaona, action movie kama hivyo. Vietnam ni mji wa kwanza kuwa na gharama ndogo sana duniani, yani hawaangaliagi ya kwa sababu eti tunatoa vitu kama hivi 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 tupandishe bei. Hapana, ni gharama ndogo sana duniani. Yani ukiishi Vietnam na kama unaenda kwa kutafuta utakuwa umetisha zaidi sana. Hii ni Kaka Benja TV, usikose kusubscribe na kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu na habari zaidi duniani. Usikose kabisa kuifuatilia hii miji ambayo nilikuambia hapa. Kama una hisia ya kuishi sehemu kama Vietnam, unaona, uifuatilie zaidi ili ujue jinsi gani utaenda ishi huko Vietnam. Asante sana, usikose kusubscribe YouTube yetu channel ya Kaka Benja TV. Chao chao.